Katika kuendelea kuchochea fukuto hili ambalo linaendelea baina ya Marekani na Ukraine, lakini pia na washirika wengine wa Ulaya, viongozi mbalimbali wa serikali ya Marekani wamesikika na wameendelea kutoa matamshi mbalimbali ambayo yameendelea kuilaumu nchi ya Ukraine kwa kutokuwajibika vizuri wakati wa vita hivi ambavyo vilianza mwaka 2022 na bado vinaendelea mwaka huu 2025. Katika hatua za hivi karibuni, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa ujumbe mkali sana kupitia ukurasa wake wa kijamii akilaumu serikali ya Ukraine katika hali ambayo haikufikirika kabisa kama ingetokea. Nchi ya Marekani imeingia katika mgogoro na nchi ya Ukraine pamoja na washirika wengine wa Ulaya. Mgogoro huu na mvutano huu umeanza mapema tu baada ya kuingia madarakani Rais Donald Trump katika msimu wake wa pili wa urais katika ikulu ya White House ya Marekani. Mtazamo wake na mtazamo wa serikali ya Marekani kuhusu nchi ya Urusi umebadilika kabisa. Msimamo wa Marekani kuhusu Ukraine na Urusi umebadilika kwa ujumla. Ujumbe huu mchungu, mkali na mzito wa Rais Donald Trump kwa nchi ya Ukraine, Volodymyr Zelensky na washirika wengine wa Ulaya umetoka siku moja baada ya mkutano wa kutafuta amani ya vita hivi vya Ukraine na Urusi ambao ulikaliwa nchini Riyadh, huku nchi ya Marekani na nchi ya Urusi wakijadiliana kuhusu namna ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea ndani ya nchi ya Ukraine. Mkutano ambao ulikosolewa vikali na nchi za Ulaya pamoja na Rais Volodymyr Zelensky ambaye alisema kwamba mkutano huo yeye hautambui, lakini pia hatambui chochote kile ambacho kitatokana na makubaliano yaliyofanyika baina ya Marekani na Urusi pasipo uwepo wa nchi ya Ukraine. Ameongeza kwamba nchi ya Ukraine ni nchi huru na lazima iweze kujifanyia mambo yake yenyewe bila kuamuliwa na nchi nyingine. Katika hatua hivi karibuni, Rais Donald Trump wa Marekani ameandika ujumbe ufuatao akimshutumu vikali Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kwa kutokuwajibika vizuri katika kuitunza usalama wa nchi yake. Rais Donald Trump ameandika kama ifuatavyo: Fikiria kuhusu hii, mchekeshaji mtaratibu aliyefanikiwa alishawishi Marekani kutumia dola bilioni 350, zaidi ya trilioni 875 za Kitanzania, kwenda kwenye vita ambavyo haviwezekani kushinda, vita ambavyo yeye bila Trump na Marekani hataweza kuvimaliza. Marekani imeshatumia dola bilioni 200 zaidi ya Ulaya, wakati pesa za Ulaya zikiwa na dhamana upande wa Marekani haitopata chochote kutoka katika vita hivi, na pamoja na uwekezaji wote mkubwa ambao Marekani imeufanya. Ameongeza, kwa nini mchovu Biden hakutaka uwiano sawa wakati vita hivi vilikuwa muhimu zaidi kwa Ulaya kuliko sisi? Tuna bahari kubwa na nzuri kama mpaka. Kuongezea hapo, Zelensky amekubali kwamba nusu ya hela alizotumiwa imepotea. Amekataa kufanya uchaguzi, mtu wa chini sana kwenye kura za wana Ukraine. Kitu pekee alichokuwa bora ni kumchezea Biden kama gitaa. Dikteta, mtawala wa mabavu Zelensky, bora aende kasi, pasipo hivyo kiwananchi. Ameongeza zaidi, kwa wakati huu tunajadiliana na Urusi kumaliza vita, kitu ambacho wote wanakubali Trump na uongozi wa Trump pekee tunaweza kukifanikisha. Kujaribu, Ulaya haimeshindwa kuleta amani na inawezekana. Zelensky anatamani kuendelea kuvuna pesa. Naipenda Ukraine, lakini Zelensky amefanya mambo ya kutisha. Nchi yake imevunjika na mamilioni wamepoteza maisha,